Hapo.
La kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuweka salama mpaka siku ya leo, lakini kwa niaba ya Wanarukwa na wanajimbo la Sumbawanga mjini, mimi kama mbunge wao naomba niwatakie sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, iwe yenye baraka, iwe yenye mafanikio, lakini niwatakia tena heri ya mwaka mpya kwa sababu ninaamini mwaka ujao Mungu atujalie mwaka wa furaha, mwaka wa upendo, lakini mwaka wa mavuno, kwa sababu sisi Wanarukwa na Wanasumbawanga tunategemea sana kilimo. Nafikiri ni wakati sasa, kwa wakati kilichobaki kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutujalia mwaka ujao mwaka wa kheri na mwaka wa mafanikio.
Na pengine kwa miaka hii 4.
Msingi naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na hatimaye tumekaribia kumaliza mwaka. Kimsingi yako mambo makubwa sana tumeyafanya ndani ya miaka hii mitatu, na niseme tuko machache ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini. Kwa mwaka huu wa fedha tumepata miradi karibuni takriban mitano mikubwa ambayo nimekuwa nimeielezea leo. Tumepata barabara ya lami, tumepata soko la kimataifa, tumepata viwanja vya michezo, tumepata uwanja wa ndege na hatimaye tumepata fedha kujenga hospitali yetu ya rufaa. Mimi ninaamini mwaka ambao ni wa mafanikio sana. Kwa hiyo ninaamini mwendelezo huu utaendelea mwaka 2024 na 25. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, atuendelee kutupa hekima na busara vile vile, kwa sababu ninaamini kuongoza watu kwa kweli inatakiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kimsingi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, lakini na kuwashukuru wana Sumbawanga ujumla kwa kuendelea kuniamini. Asante sana.